Safari yao na sasa ni uhakika majira ya saa 7 za usiku hii leo kikosi hicho kitaondoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kule nchini Djibouti tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wao. Tumemsikia hapo amegusa kwamba wanaondoka leo usiku
Yes, saa 7.
Saa 7.
saa 7, saa 2 asubuhi watakuwa wapo kule, na ishu kubwa hasa nagusa changamoto kubwa ambayo ilikuwepo ilikuwa ni ishu ya visa. Sasa imekuwa solved. Jana nilikuwa nawasikia kwenye Kipenga, mlizungumza, iliguswa na imekuwa ikiimbwa sana, na mchezo unapigwa kesho. Noah, tucheze kwanza kwenye time.
Ni issue ambayo niko nawaza kwamba wachezaji watapata muda gani wa kurecover kwa sababu wanaondoka saa 7 usiku, watafika kesho Djibouti saa 2 asubuhi na mchezo uko saa 12 jioni.
Saa 2 asubuhi.
Sasa sijajua arrangement ya kama timu wao wameamua kufikia wapi.
Hivi saa 7 tu saa 2 asubuhi, masaa mangapi hayo safari?
Na oh, masaa 10 na zaidi ya masaa 12.
12 afiki.
7 usiku hamna, 7 usiku.
Saa 7 usiku.
Afiki. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, masaa 8 9.
8, 9, yes.
Sana.
Masaa 8 9.
Ni barabara nzuri, kwa hiyo nadhani kwa ramani tuliyoiona.
Sasa hiyo ndege wakifika kuna kilomita tena 105.
Hiyo ni ndege. Kuna kilomita 105, yes. Sasa hizo sasa niulize hizo kilomita 105 ni kutoka airport kufikia hotelini ambao wanafikia
Aha.
Inawezekana eneo
au ni kwenda uwanjani moja kwa moja?
Bwana, hapo tusiumize kichwa bwana.
moja kwa moja.
Tulishazungumza tangu mwanzo biashara walikuwa unajua wale ni wanajeshi wa mpakani. Kwa hiyo wale wakati mechi zinaendelea za ligi msimu uliopita walikuwa wanaona raha kuwa competitive. Sidhani kama ilikuwa imefika kwenye akili zao kwamba ni ngumu kiasi gani kucheza mechi za kimataifa. Yaani ukiangalia hii rush inayofanyika, maana yake si, hebu unafikiri kocha atakuwa kwenye hali gani? Plan ya kocha kiufundi atakuwa nayo wapi?
Yeah. Na hizi siku za mkimbizano hivi vitu.